Shetani ni mkuu wa dhambi, laana na mauti, na Yesu Kristo Mungu wetu, Bwana wetu, mfalme wetu ni mkuu wa baraka na uzima. Sasa kwa sababu ya maumivu ya magonjwa, kwa sababu ya aibu ya kukosa mtoto labda, kwa sababu ya magumu yaliyokupata, kwa sababu ya umaskini ulionao, kwa sababu labda unapita kwenye majaribu ya namna mbalimbali, maumivu ni makali. Sasa kwa sababu unaogopa mauti, unaenda kwa waganga, kwa wachawi, kwa giza, kwa ibilisi shetani, unaenda kutafuta uhai. Utakapoponywa, sawa, utaponywa. Je, huo uponywaji ulioupata ni uzima au mauti? Kwa sababu shetani hamiliki uzima. Shetani anamiliki dhambi, laana na mauti. Ulichopewa ni uhai au mauti? Jiulize mwenyewe. Kwa nje unaonekana kama umepewa uhai, lakini kwa ndani amekukabidhi mauti kubwa ambayo utakufa na utaondoka nayo jehanamu, kuzimu. Amekukabidhi mauti ya milele. Ndiyo, umepata uhai, umeponywa kwa ugonjwa hako, lakini alichokukabidhi ni mauti ya milele. Unaenda kutafuta mtoto kwenye nguvu za giza, kwa ibilisi shetani, kwa watumishi wa ibilisi shetani, waganga, wachawi wenye nguvu za giza. Je, huyo mtoto unayepewa ni baraka au ni laana? Ndugu yangu, nikuambie, ulichopewa ni laana, ila wewe umekiita kwa jina zuri kwamba hiyo ni baraka, ila ulichopewa ni laana na mauti. Ila wewe sasa ile laana umeiita kwa jina zuri kwamba ni baraka, na ile mauti umeiita kwa jina zuri kwamba umeponywa, huo ni uzima. Lakini ulichopewa ni laana na mauti, kwa sababu shetani ibilisi anamiliki dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo unataka uzima, umemwacha Yesu Kristo anayemiliki uzima, umemwacha huyo kwa sababu ya haraka yako, kwa sababu ya huruka zako, kwa sababu ya tamaa yako, unaenda kutafuta uzima kwa mkuu wa mauti. Jiongeze. Shetani anawaburuza wengi kwa njia hii. Baki upande wa Yesu Kristo. Omba baraka zote kwa Yesu Kristo, hata kama itachelewa, lakini wakati huo utakaopewa ndio wakati sahihi. Acha tamaa ya haraka namna hiyo. Unawezekana unatafuta mtoto, usitafute mtoto kwa haraka namna hiyo. Omba Mungu, liitie jina la Yesu Kristo, msubiri Mungu. Ni bora ukose mtoto, ufe ukiwa huna mtoto, lakini kuliko kwenda kwa mganga mchawi unaenda kutafuta laana ukaiita baraka. Mtoto huyo ni mtoto gani anayepatikana kwa shetani? Jiongeze ndugu yangu, kuwa na hekima ya Mungu. Umetafuta mauti ya milele, umetafuta laana ya milele na unaishi na laana. Watakatifu hata walipotaka watoto hawakukurupuka, walibaki upande wa Mungu hata uzeeni walipewa watoto. Mpaka umri wa uzee walimsubiri, walipata mtoto. Wengine miaka 100, wengine miaka 20, wengine miaka 25. Swali moja tu jiulize, kama shetani anamiliki dhambi, laana na mauti, na wewe unaenda kumtafuta mtoto kwa shetani, unaenda kutafuta uponyaji kwa shetani, unaenda kutafuta uzima kwa shetani, unaenda kutafuta utajiri kwa shetani, hicho unachokipata huko ni baraka, ni uzima au laana na mauti? Kaa fikiria, utapata jibu na Mungu akusaidie. Ukisha kupata jibu, na jibu lake ni hili, hiyo ni dhambi, laana na mauti uliopewa, ila wewe umeiita kwa majina mazuri kwamba ni baraka na uzima. Badilika, usiburuzwe na shetani, yashinde majaribu kwa neno la Mungu. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake, umwabudu yeye hata milele, kwa kila hali, ukiwa katika hali nzuri, njema na hali mbaya. Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.